Mtazamaji wa Walter Habari popote pale ambapo unatufuatilia, ambapo unatazama, hapa ni nyumbani kwa mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Mathayo. Miezi kadhaa iliyopita Mwinjilisti Mathayo alifanikiwa kufunga ndoa. Mambo yalikuwa ni mengi kwenye mitandao, watu wakawa na maoni tofauti tofauti, lakini leo tukasema tuendelee kuangalia maisha ya Mwinjilisti Mathayo. Na hapa leo tumekuja kuangalia basi maisha yake, namna wanavyoendelea, maendeleo kwa ujumla. Moja kwa moja twende tukazungumze na Mwinjilisti Mathayo pamoja na mkewe. Odi. Asante sana. Ana mko vizuri eh?
Kabisa.
Naam. Jinsi Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Yesu asifiwe.
Ni muda sana bana, hongera sana.
Amen.
Naam. Tumekuja leo tunataka tufahamu maisha yako kwa kifupi, maendeleo ya maisha yako baada ya ndoa.
Maisha yanaendelea vizuri
Kushikilia tu. Naam.
na Mungu kutupigania mpaka leo tupo wazima. Kikubwa zaidi mimi niseme ya kwamba Mungu ametuvusha kutoka ule muda mpaka na wa leo. Mimi ni washukuru Watanzania kwa vile walipoanza kunisapoti kutoka pale mlipofika na kuweza kunihoji kwa yale machache. Watanzania kwa kweli mimi nirudishe shukrani kubwa kwa maana ya kwamba wamenisogeza kutoka hatua ya kwanza mpaka na hii hatua ya leo. Nimeweza kulimia ile chochote walichokituma, imekuwa ni kilimo changu na paka mavuno mpaka na leo sasa tumebarikiwa kupata mtoto huyu sasa.
Hongera sana.
Amen.
Umetuletea baba au mama?
Nimewaletea binti.
Okay. Hongera sana.
Anaitwa Elizabeth.
Elizabeth. Ndio jina ambalo umempatia.
Yes.
Umeshambatiza?
Bado kubatizwa bado mpaka endapo atakapokuwa mtu mzima sasa na kubatizwa. Hii ni jina niliyompatia mimi kama mzazi.
Hongera sana mama.
Asante.
Unajisikiaje?
Amani.
Awali wakati tunazungumza ulikuwa mnyonge kweli?
Hapana.
Uko vizuri sasa? Unajisikiaje sasa hivi una mtoto bwana Eliza huyu hapa? Unawaambia nini Watanzania?
Namshukuru sana Mungu aliyenivusha salama hadi leo nina mtoto anaitwa Eliza. Mungu awabariki.
Okay. Maisha yapoje kwa sasa?
Yapo vizuri, tunaendelea vizuri.
Okay. Una ushuhuda wowote unaweza kueleza? Ambayo unatufuatilia Mathayo, kama unavyomtazama, miezi kadhaa iliyopita alifanikiwa kupata kufunga ndoa, na leo Mungu amewabariki, familia imepata mgeni, wamepata binti anaitwa Eliza. Mwinjilisti, kwa kifupi tu kwa sasa hivi, awali ulizungumza na Watanzania ukamtaja mpaka Mheshimiwa Rais kwamba bana asaidie ili muweze kuvuka kwenye haya maisha. Kwa sasa hivi hali ipoje? Ulifanya nini na kama mlivuna nini?
Okay, mimi niseme ya kwamba mnakumbuka mwanzo niliwaambia kwamba mimi napambana na kilimo cha kawaida hii na mahindi. Nilipopata ile ilichowezekana, niliingiza shambani, nikawa nimelima, nimepalilia, nimevuna mahindi. Kingine zaidi mimi niseme ya kwamba bado uhitaji ni mkubwa. Uhitaji ni mkubwa kwa maana ya kwamba hapa tunapofika sasa ni ile ningepata ile chombo kama kile chombo ambacho nilishakitamka mwanzoni, chombo cha usafiri, ingekuwa ni vyema zaidi. Kwa maana ya kwamba sasa hapa nimesogea ile hatua iliyokuwepo, nimeingia kwenye hatua nyingine. Na sasa mimi niseme ya kwamba ujumbe huu wa leo nilitamani zaidi waziri mkuu aweze kupata hiyo ujumbe na aweze kuitendea kazi. Waziri mkuu ambaye sasa ni kiongozi wa nchi yetu.
ambaye tunamtambua kama baba, aendelee kutusaidia na aweze kugusa chochote kile ili angalau niweze kuvuka hatua niliyokuwa nayo sasa.
Bado ombi lako bado ni usafiri wa matairi matatu, bajaji.
Ni bajaji, ila ninachokitazama zaidi ningepata uwezesho wa biashara.
Okay.
Uwezesho wa biashara kwa sababu biashara ndio inanipa mlango wa haraka.
Okay.
Kwa maana ya kwamba mzunguko. Kwa mfano, ningepata pesa ya kufungulia biashara ili nifungue biashara hiyo, ili niweze kuizungusha biashara hiyo iwe sasa nafasi ya kuweza kukidhi mahitaji ya nyumbani na kutanuka kibiashara, ili angalau hata siku watoto hao wanapokuwa niweze kuwasomesha.
Kwa hiyo Mtanzania wote atakayejitokeza kukufungulia biashara, kuna wazo la biashara umeshalipata?
Wazo ni kubwa. Ninatamani ningepata duka.
Okay.
Duka ili niweze kusimama pale kwa sababu
Duka la kuuza hivi bidhaa za nyumbani nyumbani.
bidhaa zote pale. Ni bidhaa zote ambazo zinazowezekana, kwa sababu mimi ya haraka ambayo nimeiona kwenye akili yangu, ambaye toka tumehojiana hapa nikaondoka kwenda kuangalia, na hata jana nilikuwa nawaza ni kama vile Mungu ndio amewagusa ili mnipigie simu. Nilikuwa nimewaza mchana mote, nikaa nimekaa katika ka biashara fulani kadogo nilokafungua ya kuuza maji, mboga, nikawaza nikasema hivi kweli Mungu angejitokeza akafungua malango, Mtanzania yoyote yule ambayo anaweza kunisikia katika hizi vyombo vya habari aweze kunisaidia ili angalau nifungue store ya mahindi. Ningepata hiyo store ya mahindi, ni biashara ambaye inazunguka muda wowote ule, ambaye inazunguka, haichagui masika, haichagui kiangazi. Ile ni haraka mno ambaye inaingiza kipato ya hapa na hapa. Hasa mliponipigia simu nikasema kweli Mungu yupo, Mungu anagusa watu wake. Nikawa nimesema hasa hata angalau nije nieleze hilo jambo ili Mtanzania anayenisikiliza asije akafika mahali akakata tamaa, kwa sababu toka mimi nimeanza, toka nilipoanza mpaka na waleo, Mungu ni mwema, nimepambana na nikawa natumiaga andiko moja ambalo ile ni andiko ambalo Mungu huwaga ananipaga mara kwa mara. Ananipaga andiko moja Galatia 6:7 inachosema kwamba usichoke kutenda mema, maana utavuna kwa wakati wake mwenyewe. Hiyo andiko huwaga inanipaga mimi nguvu, kwa maana ya kwamba hata ninapofanya kazi, hata Mtanzania yoyote anaponisapoti, namwambiaga Mungu usije ukamwacha kama alivyo, bali ulishasema kwamba atavuna kwa wakati wako mwenyewe. Nikasema basi hata angalau wafike, ili angalau niweze kutamka ujumbe niliokuwa nao ndani yangu, ili kusudi na Mtanzania yoyote ananisikiliza, kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia Waziri Mkuu aweze kuiona hilo jambo na aweze kuitekeleza kwa wakati, ili angalau niweze kutanuka, niache kudharauliwa. Watu wanatazama wanasema huyu mtu anaenda wapi, huyu mtu atafika wapi? Lakini kikubwa zaidi mimi natamani niweze kupanda kama wenzangu wanavyopanda, niweze kufika kiwango hicho. Yangu ni hayo, na pia niweze kumshirikisha pia na mke wangu kama alivyo. Yeye sio mwongeaji sana, ila na yeye naye ni mfanyabiashara hivyo hivyo. Ni kwamba tupate ngazi hiyo ya kupanda ili tuweze kusapotiana. Mimi anapotoka hapa ndani, ili hata angalau tuweze kutanuka kibiashara, yeye aingie kwenye ya kwake, mimi niingie kwenye ya kwangu, tukimbizane, tutafute ili kusudi tuweze kulisha familia hii.
Mtumishi yule ambaye anafuatilia na anataka kufahamu namna ambavyo anaweza kutoa huo msaada ama mchango wote kwa chochote alichonacho, atatumia mawasiliano yapi?
Mawasiliano ni namba zangu kama kawaida, na naweza nikawatajia ili angalau hizo namba zitatumika sana.
Ambayo hasijawahi kubadilisha toka nimeweza kusajili laini hizo zangu, ambayo inaenda kuanzia 078600 31 71, 078600 31 71 ndio namba zinayoweza kutumia kwa jina langu la Mathayo Yohana Darema, ama kwa jina la kifupi ni Mathayo Kidamuru Darema. Ndio namba hizo zinatumika sana na hizo jina.
Na huduma za uinjilisti zinaendelea?
Samahani kwa hilo, na hiyo ni kawaida kwangu, ambayo huduma zangu sana sana ni huduma za uimbaji na huduma hii za uinjilisti, mikutano mbalimbali, na hizo namba ndo watanipata nayo kama watanihitaji kwenye labda Krismasi, mwaka mpya ama mikutano inayoonekana yoyote.
Aha.
Namba hizi ndo zinaonekana kwa wepesi, ambalo inatumika kwenye semina za ndani, labda kwa mfano wakinihitaji mtumishi aina yoyote ambaye atakuwepo nje ya Tanzania ama atakuwepo ndani ya Tanzania ama atakuwepo sehemu yoyote ile anayeiona taarifa hizi. Mimi natumika kwenye semina za ndani, nafundisha na naweza nikaenda kuhubiri mikutano ya nje. Yote hizo ni za kwangu, na uimbaji ni ndani kwa nje, yote hizo ni Mungu amenijalia, amenipa kibali hicho.
Sawa bana. Hongereni sana bana Mama Eliza na Baba Eliza sasa.
Amen.
Hongereni sana. Bwana, asante sana kwa wale ambao wanatufuatilia, asante sana kwa ambao wanatazama. Umemsikiliza vyema mwinjilisti Mathayo ameeleza nini ambacho yeye anahitaji kwa Watanzania ili aweze kujikwamua, na sasa hivi familia imeongezeka. Sasa ni wewe, tumia mawasiliano ambayo ameyataja. Asante kwa kufuatilia. Mimi ni John Walter.